Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi sana hawakifahamu katika kujilinganisha. Kujilinganisha ama kujifananisha na watu wengine ni jambo zuri, kwa sababu pengine inaweza ikaboost your energy, ukaanza kufanya mambo ambayo unaangalia yule mtu anafanya nini na mimi nijaribu hapa ili niweze kutoboa kama fulani. Kujilinganisha kukizidi ama kujilinganisha kwa kuto kujitambua kunaweza kufanya wewe uweze kuangamia. Sisi binadamu tumeumbwa tofauti, akili zetu hazilingani, maisha yetu hayalingani, pia tulivyoumbiwa kuvifanya duniani havifanani. Kwa hiyo katika hali ya ujana, kabla ya kuanza kujilinganisha na watu unaokutana nao, tunaoona katika mitandao, social medias, mitaani, makazini, angalia wewe, je, upo katika kundi gani? Kuna watu aina tatu. Kuna watu ambao wanaanza kwanza kutimiza ndoto za wazazi wao, ndipo waje kuanza kutimiza za kwao. Kuna watu ambao tayari wazazi wao walishatimiza ndoto zao, kwa hiyo wao wanapokuja katika maisha wanaanza kutafuta kwanza za kwao. Na pia kuna watu ambao wazazi wao walishatafuta za kwao na za watoto wao mpaka wajukuu wao. Kwa hiyo huyu anakuja katika maisha tayari.